Kenyatta ametangaza kusitisha shughuli za usafiri nje na ndani ya kaunti tano zinazopakana na jiji la Nairobi na kisha kuongeza muda wa kafyu kama njia mojawapo ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kenyatta amelihutubia taifa kutoka ikulu ya Nairobi na kupiga marufuku kuingia na kutoka katika kaunti za Nairobi, Nakuru, Machakos, Kajiado na Kiambu, marufuku inayoanza saa 6 usiku wa kuamkia Jumamosi, Machi 27. Kulingana na Kenyatta aliye pia pokea chanjo ya COVID-19 pamoja na viongozi wakuu serikalini, kaunti hizi zina asilimia 70 ya maambukizi ya virusi vya korona. Kusitisha kwa huduma za usafiri na baadhi ya biashara haswa katika kaunti ya Nairobi na kufunga kwa shule kuashiria kudidimia kwa uchumi kote nchini, kwani jiji la Nairobi ndilo tegemeo la kiuchumi katika taifa hili.
70% of Kenya's reported cases of COVID-19 have been recorded in the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru. These counties are individually and collectively declared a disease-infected area. That there shall be a cessation of all movement by road, rail, or air into and out of the disease-infected area as one zoned area comprising of the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru, effective midnight tonight, therefore meaning effective Saturday, the 27th of March 2021, until otherwise notified. That the hours of the ongoing nationwide curfew are revised to commence at 8 p.m. and end at 4 a.m. in the zoned area that I have just mentioned. The international travel into and out of the territory of the Republic of Kenya shall continue in accordance with the existing guidelines on foreign and international travel. That all persons coming into the country must be in possession of a negative COVID-19 PCR certificate acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country.